Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Madereva wanaotumia barabara ya kutoka Shekilango kupitia njia ya bandari kavu Ubungo wameiomba serikali iweze kuwasaidia kuwajengea barabara hiyo kwa kiwango cha lami, kwani imekuwa kero kubwa hasa kipindi cha mvua. Wanasema ukiachana na matope na mashimo kuharibia vyombo vyao vya moto, pia inasababisha foleni kubwa kwa sababu wanaendesha taratibu wanapofika eneo hilo.
Kutokana na barabara yenyewe ilivyo, yani uwezo wake sio kupitia malori makubwa kama haya, kwa sababu kwanza haikujengwa rasmi kwa sababu ya malori. Unaona, wakati mwingine unaweza ukapita hapa unakuta malori yashaziba kila, yani kote huko, huku malori huku malori, hata kupita kwa pikipiki tu inakuwa issue, au kwa watu wa miguu pia inakuwa issue. Mfano kama magari hizi, kuanzia pikipiki kama hizi hapa kubwa, magari madogo madogo haya, kuna wakati mwingine hata kupita haiwezekani tena.
Barabara ni muhimu sana, kama unavyoona malori yamebeba shaba, inatumika na magari mengine kama shortcut. Lakini sasa hivi kuna makorongo yanafika kiunoni huko. Hii mvua unaona ndogo sana, ikinyesha mvua kubwa hapa mimi naopita. Hata magari wenyewe hapa inakuwa vigumu kutembea. Kwa hiyo barabara ni ngumu sana, yani ina matatizo.
Wangeangalia tu utaratibu wakaweza kuitengeneza, wakatokea kizege kidogo, afu wakaangalia hata malori namna jinsi ya kuyafanya. Au unakuta hata magari madogo pia yanapata tabu kupita njia hii hapa.
Tuendelee na Kurasa. Katika kukabiliana na vitendo vya ukatili wa kijinsia kwa watoto, wazazi wametakiwa kutenga muda wao ili kuwa karibu na watoto wao, hali itakayosaidia kupunguza vitendo hivyo. Matukio ya ukatili wa kijinsia yamekuwa yakitajwa kila kona ya nchi, ambapo imetajwa kuchagizwa na wazazi kukosa muda kukaa na watoto wao.
Sasa hivi tunaona vitu vingi vya ajabu vinatokea, ukatili. Hii kitu hebu tujaribu kuepuka nayo. Wakina mama, naomba tuwape muda watoto wetu wa kike. Najua kwamba kuna kipindi watoto wetu wa kike wakifika nyumbani, mzazi maana mama anakuwa anamkagua. Hiyo nilikuwa nasikia na bado naendelea kusikia tu. Lakini hapo tuko wazazi ambao tunakuwa tunakaa na watoto wetu wa kike na kuongea nao, hatuna muda. Hebu tujitolee kidogo hiyo muda kukaa na watoto wetu wa kike, mahitaji yao nini, wanataka nini, wameenda shule, marafiki yao ni nani, wanatembea na nani. Naomba hii kitu tusikize pale.
Muda huu nawaomba waweze, nikiwa nyumbani wawe wananihimiza kujisomea na kujifunza na masomo ambayo nikitoka shule nipate muda wa kujisomea na niwe napata muda wa kupumzika.
Ndugu wazazi, watoto hawa msiwaweke nyumbani. Watoto wana tabia ya kusahau, hasa mkiwaweka nyumbani wanaweza kujikuta wanaingia kwenye makundi ambayo hayafai.
Tupende pia kutoa rai kwa wazazi na watoto wetu kushirikiana kwa pamoja na jamii kwa ujumla ili tuhakikishe kwamba tunawatengeneza hawa watoto waje wawe ni raia wema wa Tanzania.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Walimu wa shule ya sekondari Hangoni iliyopo wilayani Babati mkoani Manyara wanakabiliwa na ukosefu wa viti na meza hadi kufikia hatua ya walimu hao kunyang'anyana viti na wanafunzi wa shule hiyo. Hayo yamethibitishwa na mkuu wa shule hiyo Tobias Lupagalo katika mahafali ya kidato cha 4, ambapo wanafunzi waliomba wazazi na wadau kuwasaidia walimu kupata viti na meza ili kuepusha usumbufu kwa wanafunzi.
Kwa tunaomba swala zima la viti na meza viweze kuongezwa shuleni kwetu, kwani walimu wetu wanatumia viti vya wanafunzi.
Mimi kama mwalimu nimeumia sana walimu kukaa kwenye viti vya chuma, na wazazi mkiwepo hapo, na wadau wa elimu tukiwepo hapa, pamoja na wadau wa makampuni mbalimbali. Mimi kama mwalimu wa shule ya msingi Madam Masinga na wenzangu nilioambatana nao, hatua hii tunatoa keshi milioni 5. Tunatoa keshi milioni 5, tunamkabidhi mwalimu kwa ajili ya kutengeneza meza na viti, walimu waweze kukaa sehemu nzuri tulivu, waweze kufanya kazi zao.
Msingi mwalimu alikuwa anaingia staff room akiwa na meza za bati ambazo ndizo anazokalia mwanafunzi. Tulikuwa tunagawana na wanafunzi, serikali ikitenga meza tunagawana na wanafunzi wetu. Kwa hiyo tunabadilisha zikiwa mpya, tunabadilisha, lakini bado mwalimu anakaa kwenye meza kwa muda mrefu. Lakini leo mgeni rasmi kwa leo ametushika mkono, ametoa kimasomaso, ametushika mkono walimu na ametushia ari mpya kuendelea kufanya kazi.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu Alhamisi ya leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho.
Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuandalia Kurasa, mimi ni Samson Charles nikikutakia wakati mwema. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini sana kupitia hapa East Africa TV.